Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Takwimu za kushindwa kwa Donald Trump katika vita dhidi ya Iran zavujishwa. Vita vilivyoanzishwa na rais wa Marekani Donald Trump huko katika Ghuba ya Uajemi, hasa katika taifa la Iran, zimevuja. Rais wa Marekani Donald Trump, licha ya kuingilia vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel, lakini alianzisha vita nyingine ya mafuta, huku akitaka Iran isiuze mafuta hadi kiwango cha sifuri kabisa, kwa maana hakuna namna tena Iran ingeweza kuuza mafuta. Lakini takwimu zinaonyesha kuwa Rais Donald Trump ameshindwa katika vita hii. Tovuti za kufuatilia meli za mafuta zinaripoti kushindwa kwa Trump katika vita vya mafuta dhidi ya Iran. Ni baada ya kufeli juhudi zake zilizolenga kupunguza mauzo ya mafuta ya Iran hadi sifuri kupitia vikwazo vya juu zaidi. Kwa mujibu wa ripoti ya taasisi ya Kpler na data kutoka kampuni ya kufuatilia meli ya Vertex ambayo vyombo vya habari vya Marekani havikupanga kuchapisha, mauzo ya Iran kwenda China yalifikia mapipa milioni 1.8 kwa siku katika wiki tatu za kwanza za mwezi Juni mwaka 2025. Kiwango hicho kinatambuliwa kuwa cha juu zaidi cha uagizaji wa mafuta ya China kutoka Iran katika historia ya uhusiano wa biashara ya mafuta kati ya nchi hizo mbili, na kinawakilisha ongezeko la asilimia 46 ikilinganishwa na mwezi Mei mwaka huu 2025. Hii ni licha ya waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent ambaye alisisitiza katika mahojiano na shirika la habari la Fox Business Network miezi mitano iliyopita, Februari mwaka 2025, akisema kwamba lengo la utawala wa Trump ni kupunguza mauzo ya mafuta ya Iran hadi mapipa 100,000 kwa siku, sawa na asilimia 10 ya kiwango cha sasa, ili kuweka uchumi wa Iran katika mdororo mkubwa. Miongoni mwa sababu zilizotajwa kuongezeka uuzaji nje mafuta ya Iran licha ya vikwazo vya Marekani ni kwamba zaidi ya viwanda vidogo 40 vinafanya kazi nje ya mfumo wa kifedha wa dola na kufanya miamala kwa kutumia sarafu ya yuan, vimeongeza ununuzi wao wa mafuta ya Iran katika juhudi za kujaza akiba yao ya kimkakati. Hata hivyo, mipango ya BRICS nayo inatajwa kuharibu mpango mkakati wa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye baada ya kumalizika kwa vita kati ya Israel na Iran alitamka hadharani kwamba sasa lazima waweke vikwazo vya mafuta hadi sifuri, kwa maana Iran isiuze kabisa mafuta yake kwa taifa lolote. Lakini uuzaji wa mafuta ya Iran umekuwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Ikumbukwe China ndiye mnunuzi mkubwa wa mafuta kutoka nchini Iran na hata Urusi pia, na inashirikiana pia na India ambayo ilikuwa ikitajwa pengine ingeenda tofauti kutokana na kwamba ina uhusiano fulani na Marekani. Lakini India nayo inatajwa kuwa imeongeza ununuzi wa mafuta kutoka nchini Iran na hata Urusi pia. Miongoni mwa sababu zilizotajwa kuongezeka uuzaji huo ni kwamba BRICS ilikuwa na mpango wa kuhakikisha mataifa ambayo ni wanachama yanainuka kiuchumi, na kwamba ikiwa kuna mikakati ya kuyadondosha mataifa ya BRICS lazima kuwe na mbinu mbadala za kuweza kukuza uchumi katika mataifa ya BRICS, na ndicho kilichotokea. Sababu nyingine ni utumiaji wa meli za mafuta zilizofuatiliwa, kubadilisha njia za biashara na usafirishaji kutoka meli hadi meli, vitu ambavyo vimekuwa sababu ya kuvunja rekodi ya mauzo ya mafuta nchini Iran. Rekodi ya kuuza mapipa milioni 1.8 kwa China kwa siku sio tu kwamba inaonyesha mkanganyiko wa wazi kati ya madai ya maafisa wa Marekani na ukweli wa ardhini, lakini pia inathibitisha kutofaulu kwa zaidi ya vikwazo 600 vya mafuta dhidi ya Iran. Bado Marekani inatafuta njia mbadala za kuweza kupambana na Iran ili hakikishe kwamba lazima inaiangusha kiuchumi, na mpango wao ni kwa ajili ya kuona kwamba Israel inakuwa na nguvu katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa sababu Iran inategemea nguvu zake kupitia uchumi wake wa mafuta pamoja na gesi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua ya ulimwengu.